Kuna baadhi ya watu wanaomtafuta Mungu ili afanye vitu na kuna watu ambao Mungu anawatafuta ili afanye vitu. Utaniambia, mtumishi, unaongelea kitu gani? Kuna mtu anaitwa Solomon. Yeye alichofanya aliukabidhi, aliusubmit moyo wake mbele ya Mungu kwa kiwango ambacho kilimshangaza Mungu. Kwa nini huyu mtu ajisalimishe mbele yangu kwa kiwango hiki? Ni nini anachokitaka? Maanake there is a level alijisogeza mbele ya Mungu kiasi kwamba hadi Mungu akawa anawaza, no, huyu mtu hajisogezi bure, kwa sababu katika namna alivyojisogeza sijaona akiongea chochote, ila ninauona moyo wake juu yangu. Ni kwamba kuna kitu anachokihitaji kwangu ili nimsaidie aweze kufanikisha. Kilichotokea, Mungu ilibidi amtembelee, na alipomtembelea alimuuliza Solomon, sema neno lolote nikufanyie. Unajua ni kitu gani alichokifanya? The power of sacrifice. Solomon aligundua ipo nguvu katika kutoa kafara, katika kujitoa sadaka. Alichokifanya, alitoa maelfu kwa maelfu pasipo kusema neno. Kitu gani kilichotokea? Hicho kilimove Mungu kwenda kufanya kitu cha tofauti maishani mwake. So Mungu anahitaji udhati wa mtu unaomleta mbele zake na kujisalimisha mbele zake kwa namna isiyokuwa kawaida, aidha kwa kuomba, aidha kwa kujitoa katika kusudi lake, aidha kwa kufanya chochote ambacho kinamuunganisha kwa kudumu kwa uimara katika ufalme wa Mungu. Na hakuna kitu chochote ambacho Mungu anakitambua na kukiheshimu isipokuwa ni sadaka au kafara. So watu wengi tukiongelea kafara, what they think is money. Yes, money is one of the sacrifice. Ni kwa sababu hicho ni kitu ambacho kimeshikilia mioyo ya watu wengi, na watu wengi wanakifikiria, wanakipambania, wanatumia nguvu kubwa katika hicho, na hicho kinafanya hata Mungu anakuwa interested na kile kinachoshika moyo wako pindi unapokipeleka kwake, ni kwa sababu hataki kushare utukufu na kitu chochote. So trust me, unapobadilika na kuanza kuwa ni mtu ambaye ni sacrificial au mtu wa kujidhabihu, mtu wa kujikafara, kuhakikisha moyo wako unahusika kujipeleka mbele ya Mungu, na kitu pekee ambacho kinapeleka moyo wako mbele za Mungu ni kafara. Neno la Mungu linasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ndipo ulipo. So it means pindi unapopeleka kitu chako cha thamani au kitu ambacho moyoni mwako kimebeba uthamani mbele za Mungu kwa utukufu wake, maanake hicho ndo kinapeleka moyo wako. So ipo nguvu katika hicho, ni kwa sababu kina uwezo wa kubadilisha hatima. Kafara inabadilisha hatima. Imagine Solomoni baada ya kufanya hicho kitu.